Assalamu alaikum, najua mtastuka sana. Nimetoa na wapi na mbuyu? Eh? Inaitwa baobab na kizungu. Na Mungu ananipenda kwa sababu kila kitu yenye wanga sometimes mnaniuliza na kuanga niko nayo tu. Hata nyinyi mwenyewe mnashanganga natoa wapi Warabuni. Kuna mwanadada mmoja aliniuliza faida ya tende na faida ya mbuyu. Nimuelezee kule TikTok. Na hii video nimeitengeneza akuje ajione huku YouTube kwa sababu ni video mrefu, na kama venye mnajua hii inaitwa kiamba na kiamba kekaye iye. Kwa hivyo wale Wakamba wanajua maana ya huu mti, wenye wanajua siri za huu mti wanajua vitu nyingi sana. Hii ni mti ya maajabu sana, ndio unaona ni kama sometimes imemea upside down, yani mizizi yake ndio ni kama iko ndio branch zake, yani ina faida yani iko na faida 200, na najua tuwezi tukachambua kwa siku moja yote ikaisha. Hiyo maganda yake, yani ukidunga hiyo mti utoe hiyo ngozi yake ni dawa, matawi yake ni dawa, branch zake ni dawa na mizizi yake ni dawa. Inatibu magonjwa ya kibiolojia na magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia. Ni mti nzuri sana, na hii matawi yake uanga ni ya maajabu sana. Niko nayo hapa, mtaiona, na ina siri kubwa. Na hii mti mara nyingi uanga iko too dry, lakini uanga inajihifadhia maji yake. Kukinyesha inahifadhi maji yake mwenyewe, ndio inaitwa life tree. Juu hii hakuna siku itaenda mahali, hii iko tu milele and forever. Hii matawi yake unaweza ukaichemsha pamoja na miti yake, ukaichemsha na ikakutibu magonjwa ya aina yoyote, ikiwemo magonjwa ya kizazi kama mwanamke ako na shida ya kutopata watoto. Na inasemekana wale wanawake wako hiyo area ya mti wa mbuyu wanga wanazaa sana na wanazaa watoto healthy kwa sababu ya faida za huu mbuyu. Na Wakamba tunasemanga ukizunguka huu mbuyu mara 7 unageuka unakuwa mwanaume. Sasa hapo hatujawahi jue mwanaume ako na maisha ngumu sana kwa hii dunia. Tuende kwa faida zake. Ni nzuri, iko na vitamin C, iko na fiber, iko na calcium, iko na potassium, iko na iron, iko na manganese, ni nzuri kwa sukari, ni nzuri kwa kuboost immunity zako, ni nzuri kwa inflammation, iko na B1, B2, ni nzuri kwa digestion, ni nzuri kwa gut. Guys, tunajua magonjwa mengi tunapata leo hii inatokana na gut. Kwa hivyo ukiweza kutibu gut yako, unakuwa wewe umejitibu magonjwa yote. Ni nzuri kwa pressure, ni nzuri kwa bakteria wazuri, ukitumia inakuletea mabakteria wazuri, ni nzuri kwa liver na ni nzuri kwa pressure. Guys, hizo faida zote si unahitaji kwa mwili yako? Hizo faida ni nyingi sana, hata sijui zingine utapeleka wapi. Ukiingia kwa upande wa ile ingine nakwambiaga wa spiritual, hii ni mti nzuri sana ambayo yenye unaweza ukachukua majani yake na ukakata branches zake 7, ukihesabu 1 2 3 tudogo tudogo na ukaichemsha. Na kama maybe uko wewe ni ule mtu unaota ukikula nyama za watu yaani usiku unaotanga ukilishwa nyama ama ukipika machakula, ukipika huko makalongolongo, hiyo inakuanga ni dalili ya kulishwa nyama za kichawi ama kuitwa uchawini. Hiyo inakuanga ni ndoto mbaya kabisa, na once umeanza kuota hivyo itakufungia kila kitu. Kama uko na stroke, umeganda mwili, zile wale watu wanakuanga na veins za black, hii ni nzuri. Kwa hivyo ukichemsha hiyo matawi yake na pamoja na miti yake 7, uhesabu 1 2 3 7, kuna zile sura za kubatili za kurukia, yani utasomewa alafu kunywe, ndio ile uchawi ama zile shida zikuwe zimetoka namna hiyo. Kwa hivyo iko na faida nyingi sana za spiritual. Unaweza ukachemsha majani yake ukaoga nayo, ukafanya dua na ukaoga nayo, na kama umefanyiwa kijicho, umefanyiwa ayun, na ina faida nyingi sana. Tuende kwa upande wa majani. Okay guys, tunaenda kwa matawi. Unaona hii matawi ya hii matawi ya mkuyu ndio hii, na unaona kama utu ni tuzuri sana na ni tu soft na ni tuzuri sana. Utu ni tuzuri sana, ukichemsha ukunywe, inatibu magonjwa ya aina yeyote yenye iko kwa tumbo yako.
Na tumesema ni nzuri kwa gut. So hii itaenda kukutibu, na unaweza ukachuna utu tumatawi wa mama unachanganya na mboga yako. Ni nzuri, ni soft sana na ni nzuri, ni dawa nzuri sana. Hii unaikunywa namna hii. Hizi miti zake ndio nilikuwa nakwambia unaweza ukakata kama hizi saba, ukakata na ukahesabu saba, ukakata na ukahesabu saba, alafu ukachemsha, alafu ukatoa nini uchawi. Guys, hapa niko hapa kiplani na ninatengeneza vitu za Waiguru, kwa hivyo nawachukulia dawa nikiwa kazini, nisionekane sana ninaongelea vitu zenye hazihusiani na kazi, si ndio guys? Sasa hiyo ukichemsha, tumesema ni nzuri, inatoa shida yenye uko nayo, magonjwa ya aina yote. Hizo faida zote mumesikia nimewaambia zitapatikana hata kwa hizi matawi na hizi miti zake. Juu hizi hata utapata ndizo ziko na nguvu zaidi hii. Na unaweza ukachukua na ukabrashia meno yako kama uko na shida na gum, sawa. Na ni nzuri kwa anemia guys, na ni nzuri kwa wale watu wako na stroke, wale watu wanaganda mwili, unasikia mwili yako imeganda, ni nzuri sana hiyo matawi yake na hiyo uto tumiti ikifanyiwa maombi, kwa sababu unaweza kuwa unaganda damu kwa sababu jini wamekuingia. Kwa hivyo utajitibia namna hiyo. Mtu mwenye ako na yani damu imeclot, hii ni nzuri. Wale watu maybe umeganda, umeparalyze mwili, zoea kukunywa hii matawi na miti yake, na zoea kukunywa nini zenye zimefanyiwa maombi ama rukia, ndio zinaenda zinafungua. Guys, niliwaambia shida yenye tuko nayo nyingi saa hii hata sio magonjwa, ni uchawi. Na guys, ukitaka capsules ya hii utauziwa hospitali, unasikia? Ukitaka kila kitu sahii wanatengeneza kwa capsules. Ndio mnaona wazungu wamejaa huko Afrika wakifanya utafiti, wakichukua, wakienda kuwatengenezea dawa. Na wewe uko hapo. Ni nzuri kwa kuongeza nguvu za kiume. Kwani hapo mimi nishaiacha? Siwezi acha. Alafu wa mama hii ni nzuri, inaua bakteria wabaya, ni nzuri kwa fibroids. Ndio mnaona wamama wa kitambo hawakuwa wanashikwa na fibroids, walikuwa wanazaa. Ni nzuri kwa cancer, inakuzuia usipate ugonjwa wa kansa. Guys, ni nini ingine tunaulizanga Mwenyezi Mungu? Hakuna. Neema zote na dawa zote Mwenyezi Mungu ametupatia. Sasa nataka tuende kwa tama ama dates. Niliulizwa na huyo msichana ati faida ya dates ni nini? Na guys, kama venye nimewaambia, na kama unaangalianga video zangu, na kama we ni new, ndio leo ndio unaona video yangu, ujue niko na videos nyingi mpaka zenye nilionyesha nikisaga mbegu za tama, na nikawaambia iko na faida kubwa sana, yani faida yenye hata tuwezi tukalinganisha na kitu yoyote. Ndio hii, unaona, ndio hii, hii ni mbegu ya tama hii. Sawa, na kunywanga polepole guys, sikimbizangi dawa juu pia mwili haihitaji madawa nyingi. Unakunywa unapumzika, unakunywa unapumzika. Kwanza kabisa hii dates ukichanganya na tangawizi, ukichanganya na ndimu, ukichanganya na asali mwitu na kitunguu saumu, ni nzuri kwa nguvu za kiume hapo hapo, na nilishawaisema. Sawa, ni nzuri kwa mifupa, ni nzuri kwa arthritis, gout, ni nzuri hiyo, unaona. Sawa, ni nzuri, inaongeza energy kwa mwili pamoja na tende mzima yake. Sawa, lakini mjue sasa hii mbegu ni conqueror. Ndio wazee wa Kiarabu wanaisaganga hivyo, alafu wanaingiza kwa tama mwenyewe. Sasa wanakula na tama, unakula tutama tuwili tutatu, alafu inaenda inafanya kazi mzuri sana kwa wanandoa. Sawa, wazee wa huku unajua wazee wakianza kuwa na nguvu zao zinafifia, hizi mbegu ndio wanatumia. Ni nzuri kwa kuongeza nguvu kwa macho. Sawa, ni nzuri kwa kuongeza nguvu kwa macho, ni nzuri kwa digestion, ni nzuri kwa kufanya kuboost libidos. Ndio hiyo sasa, hata kwa wanawake inafanya mwanamke anakuwa na joto ya ajabu. I hope nimejibu hiyo msichana. Na ni nzuri kwa anemia, na hata hii bado nimewambia ni nzuri kwa anemia, na tama ni nzuri kwa anemia. Kwa hivyo kila siku zingatia kukula tama. Hata ndio maana mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia tukule tama mbili ama tatu Per day tukiamka tukiwa empty stomach. Guys, si mubarikiwe sana na msubscribe. Hebu oneni milima na mabonde hii muti. Mpaka nikahakikisha nimewaletea. So usipo subscribe utakuwa bado una shida, una kasoro kubwa sana. Kwa hivyo subscribe, finya like video, nifanye comment. Niliwaambia hiyo comment yako ndio inatengeneza dawa ya kesho. Mbona saa hizi hii mwenye ako TikTok ndio ametengeneza video ya leo. Kwa hivyo tumpongeze na Mwenyezi Mungu ambariki mahali alipo. So mbarikiwe sana. Sawa, nawapenda kwa sababu ya Allah.